Mungu wetu ni mwema sana na tunamsifu kwa namna anavyotuamsha kila siku. Asante kwa wote ambao mmeweza kufanya huduma za kutangulia. Mungu awabariki sana. Somo letu kama lilivyokwisha kutambulishwa, usitende dhambi tena. Kitabu cha Yohana sura ya 8 mstari wa 10 na mstari wa 11. Tuombe. Baba, asante kwa ajili ya asubuhi ya leo. Asante kuyasikia maombi na kuyajibu maombi yote yaliyotanguliwa kuombwa. Tunapokuja mbele zako kwa ajili ya neno, pia ninaomba kwa ajili ya msikilizaji wangu ambaye anasikiliza neno hili leo, akapewe uweza wa kuelewa kwa jina la Kristo, amen. Katika mada ndogo ya leo, siku ya Ijumaa hii, ninapenda tuangalie neno au tuangalie kichwa kidogo cha mada ya wiki hii, neema. Katika yale maneno ambayo Yesu alimwambia mwanamke, enenda zako usitende dhambi tena. Yesu alianza kwa kumwambia, wako wapi wale waliokuleta? Mwanamke anajibu anasema, sijui. Yesu naye anasema, hata mimi sikuhukumu, enenda zako usitende dhambi tena. Kuna maneno hapo mpendwa mwanasemezana na Mungu, na wewe unayenisikiliza unatakiwa kuyaelewa. Maneno haya yako hivi. Yesu anasema, wako wapi waliokuleta? Alafu kuna neno lingine linasema, hata mimi sikuhukumu. Alafu kuna neno linasema, enenda zako usitende dhambi tena. Naomba tutafakari haya maneno haya asubuhi ya leo. Yesu anamwambia mwanamke, wako wapi waliokuleta? Walimleta mwanamke watu waliomfumania kwenye zinaa. Kwa lugha rahisi, walitaka haki itendeke kwa huyu mwanamke. Alifumaniwa kwenye dhambi, anatakiwa atendewe sawasawa na stahili yake ya kufumaniwa. Hiyo ni namba moja. Lakini pia namba mbili, baada ya Yesu kuzungumza maneno aliyoyazungumza na alichokifanya alivyokuwa anaandika pale chini, wale watu walidondosha mawe wakaondoka. Yesu anapomuuliza mwanamke kwamba wako wapi waliokuleta, Yesu hamaanishi kwamba hajui walienda wapi. Isipokuwa anachokizungumza Yesu ni kwamba liko jambo lililowafanya hawa wanaume waliomleta huyu mwanamke waondoke. Hilo jambo lililofanya waondoke linaitwa neema. Na Yesu anapomgeukia huyu mwanamke anamwambia, wako wapi waliokuleta? Anataka huyu mwanamke aelewe kwamba neema imewafanya waliomleta kumshtaki waondoke bila kutimiza mashtaka yao kwa Yesu na kutenda haki iliyotakiwa kutendeka kwa huyu mwanamke. Kwa hiyo neema imezuia mambo mabaya ambayo yangetokea kwa huyu mama yasitokee, na neema ndiyo imebadilisha azimio la wale watu waliokuja kwa ajili ya kumadhibu mwanamke. Neema imebadilisha mioyo yao. Unisikize vizuri. Neema ndiyo imebadilisha mioyo ya hawa waliomleta huyu mama, wakarudi bila kufanya walichotaka kifanyike. Neema imewabadilisha. Lakini swali la pili, hata mimi sikuhukumu. Kwa lugha rahisi ni kwamba kinachomfanya Yesu asimhukumu mwanamke huyu mzinzi ni kwa sababu neema ya Yesu Kristo. Unajua Yesu akisema neema ya Yesu Kristo inawaokoa wa dhambi, anamaanisha kama neema ni ya Yesu, Yesu mwenyewe ndiye neema. Kwa hiyo mwanamke asubuhi hii amekutana na neema imesimama mbele ya haki yake ya kupigwa mawe. Haki ya huyu mwanamke ilikuwa ni ya kupigwa mawe mpaka afe kwa mujibu wa Torati, lakini neema imesimama mbele ya haki ya kupigwa mawe, na neema imempatia kile mwanamke asichostahili. Stahili ya huyu mwanamke ilikuwa ni kupigwa mawe mpaka afe. Imempatia stahili nyingine ambayo huyu mama hastahili kuipata, nayo ni kuondoka akiwa hai. Ndiyo maana Yesu anamwambia huyu mama, hata mimi sikuhukumu. Kwa lugha rahisi, umekutana na neema leo, na hii neema imekufanya we mama uepukane na kile ulichotakiwa kukipata. Pendwa msikilizaji wangu, angalia kinachotokea hapa. Huyu mama hajafanya chochote ili kupewa uzima tena. Hajafanya chochote kinachotokana na juhudi zake ili kupata neema hii tena. Na hivyo ni kuonye mpendwa, wewe unayekosewa na mtu halafu ukasema sitakusamehe mpaka unilipe, sitakusamehe mpaka uniombe msamaha, ulinidhalilisha hadharani, kwa hiyo sitafanya chochote mpaka uende huko huko hadharani uniondolee aibu ulionivisha. Ngoja nikwambie mpendwa, neema haihesabu matendo yoyote ya kukustahilisha, huwa inasimama bila kuitwa. Yesu akusihiwa. Huyu mwanamke hakumwambia Yesu waambie waondoke. Huyu mwanamke hakumwambia Yesu nisamee. Huyu mwanamke hakufanya chochote, lakini neema imesimama katika nafasi ya haki ya adhabu, na neema imeiondoa adhabu. Hii inaitwa ni upendeleo usiotafutwa, usiofanyiwa chochote ili uupate. Kwa hiyo ninakupa moyo asubuhi ya leo, huyu mwanamke anapata upendeleo ambao hakuustahili. Upendeleo unasimama, hata mimi sikuhukumu. Kwa hiyo wapendwa, tunaokolewa kutoka dhambini, si kwa matendo tuliyoyafanya, bali ni kwa Yesu kuja na kusimama sehemu ya haki yetu ya adhabu. Anasimama na anatupatia wokovu. Hatuokolewi kwa sababu ya mambo mazuri tuliyoyatenda. Tunaokolewa kwa sababu Yesu Kristo aliingia kati akatuokoa. Haleluya, haleluya. Lakini angalia neno la tatu ambalo Yesu anamwambia huyu mwanamke, enenda zako, enenda zako, usitende dhambi tena. Mimi shida yangu haipo kwenye neno enenda zako. Shida yangu iko kwenye neno usitende dhambi tena. Hayo maneno usitende dhambi tena, Yesu anamwambia huyu mwanamke, sikiliza vizuri. Yesu anamwambia huyu mwanamke usitende dhambi tena. Kwa lugha rahisi iko hivi, Yesu amwambii mwanamke ukitenda dhambi hautasamehewa, ila anachomwambia ni hiki, usitende dhambi tena. Maana yake ni hii, nisikilize kwa makini, narudia rudia haya maneno ili uyasikilize kwa makini, yasipite kama kivuli kwenye ubongo wako. Anaposema usitende dhambi tena, Hayo matamshi ni neema pia, ni neema pia, kwamba hiki ulichokutana nacho leo kikufundishe kuishi bila kufanya dhambi. Haleluya, haleluya. Hiki ulichokutana nacho leo kikufundishe kutokuendelea na mazoea ya dhambi. Hiki ulichokutana nacho leo kikufanye kuichukia dhambi na kuikimbia. Hiki ulichokutana nacho leo ni kipi? Sio kuletwa na wale waliotaka kukupiga mawe. Na ndivyo tulivyo leo. Yaani unaacha dhambi kwa sababu ya maumivu uliyosababishiwa na dhambi. Hatuachi dhambi kwa sababu ya maumivu tuliyoachiwa na dhambi. Hatuachi zinaa kwa sababu tuliugua kaswende. Hatuachi zinaa kwa sababu tuliugua HIV. Hatuachi ulevi kwa sababu tulipata ajali, vyombo vyetu vya usafiri vikaharibika. Ukiacha dhambi kwa mtazamo huo, wewe hauna tofauti na Yuda, hauna tofauti na Ibilisi, yani hauna tofauti na vitu vya ajabu. Hatuachi dhambi kwa sababu ya madhara tuliyoyapata. Na hapa ndipo wazazi wengi mnafanyaga makosa. Unamketisha binti yako, unamwambia uache uzinzi. Unaona binti wa fulani alipata mimba, unaona kijana wa fulani aliingia kwenye kesi ya kufungwa miaka 30 kwa sababu alilala na mwanafunzi. Usifundishe watu kuacha dhambi kwa njia ya matokeo mabaya yaliyowapata waliotenda dhambi. I don't know if I'm understood here. Fundisha watu kuacha dhambi kwa sababu ya kilichofanywa na Yesu msalabani. Waambie kabisa kwamba sisi tulistahili kupotea, lakini Kristo aliingia katikati akatuokoa, akatuokoa. Hicho kilichofanywa na Yesu badala ya adhabu ya dhambi zetu, kilichofanywa na Yesu. Yesu ametupa neema, tumesamehewa kwa neema. Kilichofanywa na Yesu ndicho kiwe motisha ya sisi kuacha dhambi. Ndiyo maana Yesu anamwambia mwanamke, usitende dhambi tena. Hayo maneno usitende dhambi tena yanatanguliwa na maneno hata mimi sikuhukumu, sikuhukumu. Kwa hiyo mpendwa, ngoja nikwambie asubuhi ya leo, ukisikia watu wanafundisha neema, ukisikia watu wanafundisha neema, wasikilize vizuri, maana kuna kundi la kwanza linasema neema ni upendeleo ambao haufanyii chochote, na wanaishia hapo. Ukisikia mtu anasema neema ni upendeleo na anaishia hapo, huyo mtu anakufundisha kwamba Mungu anaelewa dhambi zako, hawezi kukuhukumu, anakukubali bila kujali unavyoishi. Huo ni uelewa mbaya na ndio uliosambaa kwenye vichwa vya watu wengi. Yaani watu wanafundisha hivi, Mungu anaelewa dhambi zako, anaelewa wewe ni mdhaifu, anaelewa wewe huwezi kuishi bila kutenda dhambi, anaelewa. Kwa hiyo hata ukitenda dhambi hawezi kukuhukumu, hawezi kukuhukumu, anaelewa. Na hivyo ataendelea kukupokea bila kujali unavyoishi, ataendelea kukupokea bila kujali unavyovaa, bila kujali unavyokula, bila kujali unayelala naye, bila kujali unachokunywa. Ngoja nikwambie, ukikutana na watu wanaofundisha eti Mungu anaelewa kwamba wewe ni mdhaifu, hata jali unachofanya, hao wanahubiri neema rahisi. Na Yesu alipopata yule mwanamke akaongea naye, hakuwahi kumhubiri mambo ya neema rahisi. Alimuhubiri neema ibadilishayo, usitende dhambi tena. Neema ya Yesu Kristo inabadilisha, mpendwa msikilizaji wangu. Neema ya Yesu inakuagiza usitende dhambi tena.
Ukisoma Tito 2:11 mpaka 14 inasema hivi, neema inatufundisha kukataa ubaya. Mama, leo ulitakiwa kufa, nimekuhurumia, umekutana na neema, hautakufa tena, lakini nenda, nenda, neema hii uliyokutana nayo leo ikubadilishe. Pendwa mwanasemezana na Mungu, neema ikubadilishe, neema ikutoe kwenye zinaa, uishi bila kufanya zinaa. Neema ikutoe kwenye ulevi, neema ikutoe kwenye wizi, neema ikutoe kwenye kula vitu visivyoliwa, neema ikutoe kwenye kuamini vitu ambavyo kwenye Biblia havipo. Neema ikubadilishe. Yesu hakuwahi kuhubiri neema rahisi, eti ye Mungu anajua unayoyapitia, kwa hiyo wewe ni mdhaifu tu, utaanguka, utainuka tena, Mungu anakuchukulia. Hapana, neema inabadilisha. Amen. Muda wangu nao umeisha, lakini ngoja niseme haya machache. Neema ni uwezo wa kiungu ambao unabadilisha, ambao unamfanya mtu awe mpya. Sio kwamba nimesamehewa dhambi kwa neema tu, bali pia naweza kuishi bila kutenda dhambi. Inawezekana niishi bila kutenda dhambi. Narudia, inawezekana. Neema inabadilisha asili yangu. Neema ina nguvu, na hii ndiyo nguvu ya neema. This is a dunamis of charis. Oh, hallelujah. Hii ndiyo nguvu ya neema, kubadilisha tabia yangu, kubadilisha asili yangu, kuniondoa kwenye ubaya, kuniingiza kwenye wema, kuniondoa kwenye njia za ovyo, kunibadilisha na kuniingiza kwenye njia zinazostahili, kuniondoa kwenye vinywaji vya ovyo, kuniingiza kwenye vinywaji vinavyojenga mwili. Neema na ikubadilishe asubuhi ya leo. Mwanamke alipokutana na watuhumiwa wake, hata wale nao waliondoka kwa sababu walibadilishwa na neema. Walitupa mawe kwa sababu neema iliwabadilisha. Walikuja na msimamo wa kumpiga mawe, wakaondoka wakiwa wamenyongonyeshwa mioyo. Neema ikunyongonyeze wewe ambaye unaona kila mtu ni mbaya, wewe ndiyo mtakatifu. Neema ikunyongonyeshe wewe ambaye unahukumu kila anayepita mbele zako. Neema ikunyongonyeshe wewe ambaye unadharau wengine, unafikiri wewe ndiyo bora. Neema na ikunyongonyeshe, ikubadilishe, ikunyenyekeshe, ikufanye kuwaona wengine ni wa thamani machoni pa Yesu. Mungu akubariki. Mungu akupe neema hii, neema inayokuondoa kwenye hatia, neema inayobadilisha, neema inayokufanya wahurumie wengine. Kwa jina la Yesu, amen.